Kaenda kufanya zaidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini kabisa serikali hii ni serikali sikivu inayoongozwa na Rais Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaijua vizuri Ndanto, anajua vizuri hiki kijiji cha Ndaga, anaijua vizuri Goe, anaijua vizuri Ndaga, nani, anaijua vizuri Nzunda, anaijua vizuri Ntokela. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi hapa tumesimama na mimi hapa nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Ametuagiza Wanandanto, Wanandaga, tumeshirikiana kwa mambo mengi sana toka tulivyoanza 2020 mpaka 2025, baada ya kutupa kura nyingi za kishindo za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, za Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona, lakini za Mheshimiwa diwani Mheshimiwa Juto Mwinuka. CCM oye! Ndugu Wanandaga, katika kijiji hiki kinachotokana na Ndanto, nataka niwakumbushe tu na niwasihi, tarehe 27 mkutuletea haya majembe yatashirikiana na Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi tunaamini katika mafiga matatu. Dr. Samia moto moto, Mwantona moto moto, Mwinuka moto moto. Mimi nimewatajia mafiga matatu ambayo yanafanya kazi kwa ushirikiano mzuri, yanafanya kazi kwa mshikamano. Sasa tunachotakiwa kukifanya hapa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 tukawapigia kura viongozi hawa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wale wajumbe wetu, ili wakatengeneze safu ya uongozi kwa ajili ya kutengeneza serikali, na hii serikali ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa, Wanandaga, tunaomba kabisa msikosee, tunaomba kabisa msikosee. Na bahati nzuri mnaona hapa kulikuwa na viongozi wa chama cha Chadema, tena wasemaji wa chama, katibu mwenezi wa chama cha Chadema kutoka hapa hii kata ya Ndanto. Juzi tumempokea amekuja Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama cha Mapinduzi oye! Chama kinachoongoza dola oye! Najua wale wa ng'ambo hawataki kulisikia hili neno. Sisi kazi yetu kama alivyosema mwenyekiti wa kata hapa, hatuna muda wa kujibizana nao kwa kazi tulizozifanya kwa kupitia serikali hii, sisi tunanyosha vidole tu. Amesema mwenyekiti wa kata hapa, mheshimiwa diwani pamoja na mbunge wakiongea na mheshimiwa rais wamejenga kituo cha afya, lakini kuna zahanati hapa. Tukianza kuongelea kuhusu swala la shule, tukiongelea kuhusu umeme, changamoto za maji zipo, lakini zinaenda kutatuliwa. CCM oye! Sasa nataka niwaulize Wanandaga, hawa wenzetu wanaomba ridhaa wataongea na rais yupi? Kwa sababu rais wetu sisi anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge wetu sisi anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani wetu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa naomba Wanandaga, tusifuate mikumbo isiyo na maana, tusipate mikumbo isiyo na tija, tusije tukaipoteza hii Ndaga kwa ajili ya kuchanganya sukari na chumvi. CCM oye! Dkt. Samia oye! Wanandaga, sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Nataka niwakumbushe, juzi tu hapa tulikuwa tuna mkutano wa kimkoa, tulikuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Patrick Mwalunenge. Tulipofanya ule mkutano, aliahidi vitu mbalimbali hapa, aliahidi barabara, aliahidi taa, lakini sasa mnakumbuka ule mkutano wa pili wa ndani Aliagiza serikali baada ya vyombo kukamilika viende vikatengeneze barabara, na sasa ninaamini kabisa kwamba muda si mrefu zile barabara zitaendelea kuchimbika, na sio kwamba zitachimbika tu, zitachimbika mpaka zinaria. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndele Miali oye! Wanandaga, tuna muda mchache wa kukaa hapa, lakini tumekuja kuwakumbusha hayo tu. Tunaamini tukitoka hapa tunaenda kuwa washuhuda wakubwa kwa ajili ya kueleza kazi zile zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na kama alivyosema tena mwenyekiti, narudia, kuna watu wako huko wanawatisha Wanandaga, wanawatisha Wanagoe, wanawatisha Wananzunda, wanawatisha Wanantokela. Mimi kama semaji la chama ninaisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi, ninaagiza kwa muda huu, naomba waache, ninaomba waache, kwa sababu ulinzi unaofanyika hapa ni wa serikali, lakini serikali inatenda haki kwa kila mwananchi, kwa kila raia.
Yaani hapa tukizuia, kwa hiyo mkutano wa huku unashindwa.
Sasa yale wanaoyafanya baadaye wasije wakajuta. Tunaomba wawaache Wanandanto kwa kupitia kijiji cha Ndaga, wawaache Wanandanto kwa kupitia kijiji cha Nzunda, naomba wawaache Wanandanto kwa kupitia kijiji cha Goe, naomba wawaache Wanandanto kwa kupitia kijiji cha Ntokela, wafanye kazi zao, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kabisa kwamba wafanye kazi kwa uhuru, kwa amani, kwa sababu hii nchi haijawahi kumwaga damu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninawaagiza sasa kwa kupitia huu mkutano, sisi yale wanayoongea huko ya kuongea vibaya, kutukana matusi, kulopoka, kuimba taarabu jukwani, sisi hayo sio ya kwetu. Sisi tunaenda kunyosha vidole kwamba tulifanya kwenye zahanati, tulifanya kwenye kituo cha afya, tulifanya kwenye umeme, tulifanya kwenye maji, tulifanya kwenye shule, tulifanya kwenye barabara. Lakini muda si mrefu kama mwenyekiti alivyotuagiza, tutasema tumefanya kwenye taa na Ndanto inafanya biashara masaa 24. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana Ndanto, sitakiwi kuwa na maneno mengi sana. Leo nimekuja kwa ghafla tu hapa, lakini nimeongozana na bosi wangu. Nataka nitangaze kwa kupitia fursa hii, kesho hapa tutakuwa na mkutano mkubwa na patachimbika. Tunaomba wanandaga wote msikose. Tunaenda kuwa na mkutano mkubwa pale kati ya Ndaga na Goe, tukafanya jambo kubwa sana. Nasibu Mwanjalila oye! Kada wa Chama cha Mapinduzi oye! Mwimbaji wa kimataifa oye! Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, ninashukuru sana kwa nafasi hii. Nimeongea kwa machache sana, lakini nimeona nikumbushe kwamba yeyote ambaye atadiriki kuweza kumtishia mwanandanto, hakika hii mbingu itasimama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kusema hayo, sasa nichukue fursa hii na mimi kumsimamisha bosi wangu, mkurugenzi wa uchaguzi anayekiongoza chama na serikali. Sasa wao wanaongoza nini? CCM oye! Bosi wangu, naomba usimame uongee na wanandaga hawa kwa kupitia hii kata ya Ndanto. Karibu sana. Yanga oye! Simba oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwagona mwagona. Zimbombo. DJ, acha roho mbaya, unashindwa kuniingiza hata kwa wimbo. Vipi bwana? Weka ule wimbo wa nani ule?
CCM, CCM, kila kona inatamba, kila kona inatamba, kwenye mitaa CCM inatamba, kwenye vijiji CCM inatamba, kwenye udiwani.
CCM oye! Iwindi oye!
Mama Samia oye! Mwantona oye! Mheshimiwa diwani oye! Anatosha atoshi? Wenye viti wangu oye!